Ndani ya msikiti wanafanya khiana. Akaambia hao 30 wanatosha. Anasema sisi tukamsomea alhamdu rabbil alamina 7, tukamsomea. Tulipomaliza kumsomea 7, yule saidi wao, bwana wao, akaja juu, na alipokuja juu yule bwana akapoa. Sisi tukaatiwa wasiwasi ndani ya nafsi yetu, tukaingiza ndani ya nafsi zetu kitu wasiwasi, tukajizuia sisi kuwala wale 30 kondoo wale, mpaka tukaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume tukamhadisia yote yaliyokuwa yamepita, anasema usahaba. Mtume akamwambia Saidu, na akamwambia hivi, hujui kama hiyo ni ruqya? Hukujua kama hiyo ni ruqya? Akamwambia basi ninachokwambieni sasa hivi, wagawanyeni hao wanyama ambao mliokuwa mmewapata, pigeni mafungu, kila mmoja katika nyinyi mliokuwa mmehudhuria apate sehemu hiyo. Na iko riwaya nyingine mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye akahitaji vile vile kuonesha katika dini yetu kitu ruqya katika Uislamu kimo. Na hata kile kijakazi kilichopiga uso wake, kilichopata ainu ya sheitani, Mtume alimwambia Mama Aisha, istarikuha, yani mfanyieni ruqya hichi kijakazi, kwa sababu huyu amepata pepesi ya sheitani, amepata aini ya sheitani. Katika dini yetu kujitibu imo, lakini utajitibu kwa misingi anayoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kujihifadhi we mwenyewe kiwiliwili chako imo katika dini yetu. Mbona mambo yamo katika vitabu vyetu, lakini kwa njia na utaratibu uliowekwa na dini yetu. Usichupe mipaka, sheitani akakuzaini akakukosesha akhera, ikawa ni sababu ya kukasirikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ndio sababu ya kukasirikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kina mama wanakumbwa sana na mambo kama haya ya kibilisi, pepesi sana. Na akitokezea mtu tu wa mbali ya nchi akajinadi akasema kwamba yeye ni bingwa kutibu, akakaa kwenye kiwanja cha mpira akawa anasema mimi nafanya hivi nafanya hivi nafanya hivi, basi watizameni kina mama hawa, wake zetu, dada zetu, nani zetu, hebu watizameni. Wengi wanakuwa katika uwanja wa mpira na chagawa, wanaanguka chini, tena hapo watanyang'anywa pesa, zinaweza katolewa dawa ndogo tu, wakaambiwa kichupa shilingi 50,000. Wakati ukienda kwenye dawa ya maduka ya Kiswahili hapo unaikuta dawa ile inauzwa shilingi 2,000. 2,000. Lakini wajanja wanakuja, imani hawana, mwamba mji umesagwa, umetoa ndani ya chupa mwamba mji, kwa mambo ya kina mama, mambo yanahusu mambo ya uzazi yale na mambo mengine, wale wanaomwaga damu, basi anaweza akaja umo ndani ya kichupa ule mwamba mji. Wallahi ustazi akasema kichupa hichi 50,000, kumbe ni mwamba mji ambao shilingi 500 hapo maduka hapo unayapata. Kina mama ndo wabovu katika mambo kama haya. Kwa hiyo kuna makosa yanakuwa yanafanyika. Wanaumwa, sio kwamba hawaumwi, lakini kuna makosa yanakuwa yanafanyika. Kila kitu kina utaratibu wake. Miongoni mwa vitu ambavyo vinavyokosewa katika masala haya ya kufanyiana ruqya, kimoja cha kwanza, mpiga ruqya anakuwa peke yake baina yake na mwanamke bila kuwepo maharimu. Ili ni kosa katika Uislamu, hata katika masala ya tiba vile vile, katika kanuni za tiba ni hatari. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la yakhluwanna rajul bimra'atin illa ma'a dhi mahram, asikae faragha mmoja wenu, asikae faragha mwanamme na mwanamke isipokuwa awepo maharimu wao. Lakini mpiga ruqya kwa sababu tu kachukua pahala kajifunza, ama kakopi pahala au kachukua kijikitabu kahifadhi hivi na pesa anapata, unamkuta anapiga ruqya, yuko peke yake anampiga mtu mwari mzima anampiga ruqya, hakuna hasa wazee wake wapo, mwari anampiga ruqya peke yao watu wawili.
Ni hatari sana na fitna kubwa, na haya ni mambo ya ndio wanayokosewa katika masala mazima ya watu kufanya tiba. Hiyo riwaya ya kwanza. Nyingine nasema la yakhluwanna rajul bimra'atin illa kana thalithuhuma shaytan, asikae faragha mwanamme na mwanamke, au hawakai faragha mwanamme na mwanamke, illa kana thalithuhuma, isipokuwa watatu wao katika hawa wawili, ashaitan, anakuwa ni shetani. Naam, ndio maana unasikia vitoto mara nyingi vinajazwa mimba na hawa wapiga rukia kwa sababu ya ule faragha. Kitoto kinakwenda masha Allah, masha Allah, anakwenda kwa mpiga rukia. Mpiga rukia kijana hana tauhidi ya aina yote, lakini anapata pesa kwa sababu ya rukia, anajua kusomea watu. Kitoto masha Allah anakipa tu siku tatu, anakipa siku nne, hatima yake unasema mwanangu anakwenda kusomewa, kumbe anakwenda kwa sheitani mwenzake. Yale aliyokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anayofanywa. Hili ni kosa katika dini yetu ya Kiislamu, kukaa faragha kwa wale wapiga rukia. Nyingine, kuukamata mwili wa mwanamke, kuukamata ule mwili wake mwanamke. Hili nalo ni kosa kwa mpiga rukia na anayepigiwa rukia vile vile. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kugongwa mtu katika kichwa chake na sindano ya chuma ile akagongwa nayo, basi khairu lahu, ni bora kwake kuliko kumgusa mwanamke, kuliko kumgusa mtoto wa kike. Usio katizama television ukaja ukamwona msomi anaitwa profesa anatoa shahada ya watu wamemaliza chuo kikuu, wanakuja wanaume anawapa kwa mikono hivi, na wanakuja wanawake anawapa kwa mikono hivi, ukasema inajuzu. Haijuzu, shaitani tukamtawala. Ilitakiwa wale wanaume wawape kama vile wale wanawake wafanye ishara kama alivyofanya ishara mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walivyombai kina mama kina Bihindu, walivyokuwa na mbai, wala yasriqna wala yaznina wala yaktulna auladahunna, walivyokuwa na mbai mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanaashiria mkono tu basi, mkono tu basi. Walikuwa na hamu wafanye kama walivyokuwa wanafanya maswahaba, ile kumbai Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanampa mkono na hivi na hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno mazuri sana ambayo watu wanatakiwa yakamate maneno hayo, inni la uswafihu nisaa, mimi Muhammad la uswafihu nisaa, simpi mkono mwanamke mimi, sampuli ya mwanamke yote mimi simpi mkono, ila mwanangu nampa mkono, mamangu mzazi tampa mkono mimi, bibi yangu mzaa mama tampa mkono, wale ambao sio maharimu wake. Lakini maharimu wake Mtume anasema inni la uswafihu nisaa, mimi siwapi mkono wanawake. Watu walikuwa wanautaka, maswahaba wanawake walikuwa wanautaka mkono wa Mtume kama vile wanaume walivyokuwa wanaupata mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume anafanya hivi tu. Leo namkuta msomi profesa akasoma, dunia imemchukua, anatoa shahada chuoni, anapita wanaume, anapita Bakari, anapita Musa, anapita Sulemani, akipita Fatma, akipita Laila, akipita Aziza, vile vile anavyofanyia wanawake ndio vile vile. Anawapa hivi, anawapa hivi. Profesa kasoma dini miaka 17 Madina. Mtume anasema inni la uswafihu nisa, na wapiga rukia na wakitazama television wakimwona profesa, akiambiwa profesa fulani umemwona yule, na ndo kabisa mikono katika kichwa anaweka na kamata, anafanya hivi, anakumbatia, anafanya hivi, mtoto wa kike. Yote hayafai katika dini yetu ya Uislamu, yote hayafai katika dini yetu ya Uislamu. Haya ni katika makosa ambayo tunaendelea kuyafanya. La tatu ambalo watu wanakuwa wanafanya, anamrovya maji watu wa rukia wale, anamrovya maji katika mwili mzima, kavaa kanga kama hivi, anamrovya maji, vitu ambavyo yale maji ayachukue ende akafanyiwe nyumbani au awepo kizuizi kiwepo, yuko peke yake baina ya watu wawili hawa. Mtume anasema thalithuhuma shaitan, watatu katika hawa wawili anakuwa ni sheitani, anamrovya maji. Ukimrovya maji mtu akivaa nguo, nguo yake inaganda hivi, inanata katika mwili, unakuwa kama unauona ule mwili, unaukashifu ule mwili.
Uislamu umemhifadhi mwanamke kama dhahabu unavyoiona vile. Yaani Uislamu umemwenzi yule mwanamke, umemtunza mwanamke. Mwanamke yani ni thamani, ni thamani, thamani. Mwenyewe tu hajijui mwanamke. Ni thamani, thamani, thamani kwetu sisi wanawake. Lakini tunawadhalilisha, si maustazi, tunajua kupiga rukia, tunazingua, tunawadhalilisha wallahi, wala hatuwapi sheria zilizokuwemo katika vitabu. Anakuja mtu unampiga rukia, hata hajavaa suruali, hajavaa soksi, wala hana stara aina yote, kaja tuna kanga yake na vitu, akipinduka unamuona kila kitu, mwenyewe unajidai kuchukua kanga unamfunika hivi. Hayo hayamo katika dini yetu. Huu ni utashi wa nafsi ambao tulikuwa tunao sisi. Jengine, utamkuta mtu kasimama katika kiriri, maji yako mita 20, mita 20 hapo maji, yuko kwenye kiriri, eti anayasomea maji yako mita 20, yeye yuko huku, tangi zima liko kule linasomewa, analisomea tukusiu, yeye yuko kwenye kiriri, maji yako kule. Hii haimo katika dini yetu wala haifai katika dini yetu. Na kina mama tena hapo akimuona kama ni kijana tena anasoma ile madua mengi tena alikuwa mkaehifadhi, asema hapa ndipo. Ndugu zangu, hapo sipo, ni sheitani katawala hapo, katawala sheitani, sipo. Maji yale unayachukua mwenyewe kwenye bakuli, una shida yako, pumzi za kiraa zinaingia ndani ya maji, unasoma mwenyewe mwenyewe, unasoma kama ni Suratul Baqara, zile aya za mwisho unasoma zile, itategemea nini mahitaji yako, unasoma pumzi zako mwenyewe, au Suratul Waqia au Suratul Rahman, pumzi zako mwenyewe. Leo tangi liko mita 20 kule, alafu shangazi yako, dada yako, mke wako, mke wangu, hao wanakwenda kwa mwanachuoni huyo, kakaa kwenye membari uwanjani, eti anayasomea maji ndo anayapiga ruki yale maji ili watu wapate shifa. Haya hayamu katika dini yetu. Huu ni wizi wa mchana, wala sio katika mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jengine, kumuingiza dawa. Mama ana shida maskini, kaumwa, hajui maskini atayatatua vipi, hasikilizi darsa wala mumewe hana habari za darsa. Angalau akamliwaza akamwambia, hujaumwa wewe, hujaumwa mke wangu kama alivyoumwa sahaba wa Mtume anaitwa Imran ibn Hussein, miaka 30. Unajua alikuwa anaumwa na nini? Hafu unakijua cheo alichopata huyu kwa malaika na yale aliyokuwa anaumwa. Hujaumwa mke wangu, wewe ndio kwanza miaka 10 mke wangu unaumwa, ndio kwanza miaka 10 mke wangu unaumwa. Hapati maskini vitu kama hivi. Kwa hiyo anajiona yeye kama kaonewa na Mwenyezi Mungu yale maradhi aliyokuwa nayo, mpaka anafika tena anaenda kwa washirikina. Kumbe kuna viumbe wa Mungu wameumwa huko, maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wamefanyiza subra mpaka akapata utukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maradhi thakili mazito. Kama unaumwa sasa hivi maradhi yao utamaliza hospitali zote za dunia. Lakini haya kumuingiza dawa sehemu za siri, eti labda akakosa mtoto ili apate mtoto, anamuingiza dawa sehemu za siri. Tena yeye tu anamuingiza dawa hiyo, hataki ingizwe na mtu mwingine, na anampangia muda maalum, baada ya sala isha uje. Shaitani mkubwa we! Yani baada ya swala ya isha njoo, ili aje ampe hiyo dawa maalum apate mtoto, ampake dawa tena sehemu za siri. Anakwenda dada yangu, anakwenda dada yako, anakwenda shangazi yangu, anakwenda shangazi yako, anakwenda mke wangu, anakwenda mkeo, anakwenda mama zetu. Wanakwenda kwa washirikina hawa, wanakwenda kufanyiwa vitu hivyo. Mtu kakosa mtoto au anatafuta mapenzi apendwe na mumewe. Haya sio katika mafundisho ya dini yetu. Kama anatafuta mtoto atulie vizuri sana kwenye Qur'ani, kwenye Suratu Shura aya ya 49 mpaka ya 50, amsikilize aliyemuumba anasemaje kuhusu watoto. Akishakusikia hayo moyo wake utatulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, Lillahi mulku samawati wal ardi, lillahi mulku samawati wal ardi, ufalme wa mbingu na ardhi ni wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suratu Shura aya ya 49 mpaka 50. Mwambie alikosa mtoto hivyo, mwambie atulie nafsi yake. Mungu anasema hivi, lillahi mulku samawati wal ardi, ufalme wa mbingu na ardhi ni wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yakhluqu ma yasha, anaumba anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, apendavyo Mwenyezi Mungu anaumba. Yahabu liman yashau inatha, na anampa anayemtaka, anampa watoto wa kike. Wa yahabu liman yashau dhukur, na anampa anayemtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au humchanganyia wanaume na wanawake akampa wote kwa pamoja hawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya hivyo. Halafu anafunga Mwenyezi Mungu anasema wayajalu man yashau aqima, na anamjalia anayemtaka anamfanya tasa, anayemtaka anamfanya tasa. Kumbe ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mrejeshe hapo dada yako, mrejeshe hapo mwanao, mrejeshe hapo ndugu yako, akae kwenye Suratu Shura aya 49 na 50 kwamba milki ya mbingu na ardhi iko katika udhibiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yakhluqu ma yasha, anaumba anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, apendavyo. Yahabu liman yasha inatha, na anampa vile vile anayemtaka, anampa watoto wa kike. Wayahabu liman yashau adhukur, na anampa anayemtaka vile vile watoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au anawachanganyia wanaume na wanawake, anamchanganyia, anampa. Unamkuta mtu huyo hapa kazaa watoto saba, watatu wanaume, wanne wanawake. Bwana Allah ndio alompa wale, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayaj'al man yasha'u aqima, na anafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfanya anayemtaka, anayemfanya kuwa tasa, anamfanya kuwa tasa, hazai. Innahu alimun qadir, hakika ya Mwenyezi Mungu alimun, ni mjuzi, qadirun, muweza wa kila kitu, anafanya amri yake, jambo lake kun, jambo hilo likitaka usalama mbele ya Mwenyezi Mungu lazima liwe kun fayakun, kuwa fayakun, kuwa basi pale pale linakuwa ile jambo, kama ilivyoamrishwa ardhi, toa maji, ardhi pale pale ikatoa maji ili jahazi la Nabii Nuhu lipate liende. Mbingu acha milango wazi, mbingu wafutihati abwab fakanat saraba, wafutihati samaa fakanat, kama ilivyokuja katika aya, fafutihati samau fakanat abwaba. Imeamriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbingu ikafunguka ikakaa wazi, maji yakamwagika, kwa sababu ya amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mwenyezi Mungu ndio anayofanya haya. Mtulize nafsi yake, ila asikae uko utasa unaotibika na uko utasa uliokuwa hautibiki. Wako watu wanatibu utasa kwa kutumia yai la jogoo, kama atalipata. Nenda kwa wataalamu, watakufahamisha, watakutibu, watakusaidia, watakuongoza, watakupa njia. Usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hawapendi washirikina. Akifa mshirikina yoyote kabla ya kutubia, hukumu yake Mwenyezi Mungu anamtumbukiza katika moto wa Jahannam.
Innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannam. Tena mshirikina huyu awe anaabudia masanamu, mshirikina huyu awe anaenda kuomba kwenye mzimu, mshirikina huyu anachukua misumari anakwenda kupiga kwenye mbuyu, halafu anamchinja kuku, anamuacha yule kuku anapapatika, hali ya kuwa Mtume anasema mtakapochinja vichinjwa vyenu, anasema fa ahsinu dhibha, fanyeni ihsani, fanyeni vizuri kichinjwa, msije mkachinja kichinjwa halafu mkakiacha kikaa kinapapatika. Allah hapendi, hataki hivyo kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mshirikina anafanya hayo, mshirikina anafanya hayo, na kina mama ndo anaongoza katika mambo kama haya. Jengine utakuta watu wa rukia wanafanya vitu vya makosa na kina mama wanakubali, huwapaka mafuta. Mgonjwa wa kike yule utamkuta anapakwa mafuta, anajaza mafuta katika mikono yake, alafu anatumbukiza katika mwili wake ndani ya mbavu, anamkanda na mchua. Sasa ukitizama mafuta yenyewe ni haya mafuta ambayo tunakuwa tunayazungumza kila leo. Ni sasa na unakwenda kwa mtu fundi au mganga ambaye anajua tiba, afu anakuambia kaa pale, umekwenda na tatizo lako, anakuambia subiri pale, anatoka nyuma, kumbe anakwenda kungoa mzalia nyuma, anauvuta mzalia nyuma, anataka wewe usiuone ule mzalia nyuma na kujua kwamba mjiti huu ndio mzalia nyuma na tiba yake ni kitu gani, kwa sababu anajua kesho huendi, yeye anahisi kama atakosa riziki. Hakwambii ilo tatizo lako dogo tu, hebu huo mjiti unaoona hapo unaota katika majumba jumba hapo, yeye unaitwa mzalia nyuma, mzuri sana, hebu kaung'oe wewe, chukua ng'oa na mizizi yake kwa hilo tatizo lako. Anakwambia subiri hapo, tulia. Na akenda akaung'oa ule, anaweza akaufikicha ili wewe atale majani usipate kuyajua ni majani ya sampuli gani yale, usijue hasa ni aina gani haya. Akayakunja kunja, akatafuta na kijiti chengine, akachukua popoa, akabanja kile, akachukua haya, eka 45,000 hapo ushakuisha. Eka 45,000 hapo, kumbe ni mzalia nyuma tule. Kwa hiyo na hawa akina mama huwa walaini na wepesi. Naam. Naam. Moja katika kosa linalofanywa na wapiga rukia ni hili la kukamata miili ya mama zetu, ya ndugu zetu wa kike. Anampaka mafuta mgonjwa wa kike, mikono yake anaingiza ndani ya mwili, anampaka huku anamkama kama, anambinya binya, eti anamtibu. Hili katika dini yetu ni swala ambalo halikubaliki na halimo katika dini yetu. Huo ni utashi wa mtu yeye mwenyewe tu nafsi yake katika kutafuta maisha. Njia anayopitia kaamua apite njia hii, lakini sio njia sahihi katika dini yetu. Na mtu kama huyu, mama kama huyu anayokwenda akapakwa mafuta kama haya, anakuwa yeye yuko yani ana haha na kikubwa anachukua anakitaka lile analolitaka afanikiwe, hasa katika swala zima, ikiwa kama hakupata mtoto, ikiwa kama hakupata mtoto. Au wengine wana matatizo ya yale ya kwamba eti kama mumewe ameoa mke mwingine, basi yeye anafanya, anakwenda kwa mganga, anakwenda kufanya uchawi, eti yule mume awe anampenda yeye tu, yule mke mwingine aliyokuwa amemuoa eti amchukie. We shetani, we ni shetani. Wewe kama ulikuwa unataka upendwe wewe tu, basi wewe, nimesema kila siku tunazungumza, sisi tunafundishana dini hapa, hatufundishani sunsumia dini. Rudi katika dini, tizama, yapo mambo sihrul halali, kipo kitu kinaitwa sihrul halali, uchawi wa halali katika Uislamu. Kipo kitu hicho kinaitwa. Usifikirie kwamba kwenda kwa mshirikina wakafanya uchawi, hapana. Bali kuna vitu wewe mwanamke unatakiwa uzidi kuvifanya kwa mwanamume, utamwona mwanamume mwenyewe anaregea kwako, mwenyewe anaregea kwako. Sikaoa, basi wewe zidisha tu makorombwezo utizame.
Lakini wewe ule uchukivu ambao unakuwa unaufanya, kuanza kumchukia mumeo, mara umsukumie vitu hivi, mara umwage hichi, mara umwambie nenda kwa huyo mkeo alikuwa akakuoa, mara nenda kwa vile. Sasa hapo ndo unatoka katika moyo wa huyo mumeo na unabakia garasa tu, na mapenzi yanang'oka sasa, yanakwenda kwa yule mke aliyokuwa ameongezwa kweli, kwa sababu umekosea njia, umepita njia ya kishetani badala ya kupita njia ya Kiislamu. Ungepita njia ya Kiislamu ukafanya sihrul halali, uchawi wa halali, wewe ungemkamata vizuri huyo mumeo na mngeishi kwa salama na amani. Ambayo hii sihrul halali ni mada nyingine mpya tutakuja kuizungumza Mwenyezi Mungu akituafikisha uhai na uzima. Lakini leo tunaogelea katika madhara au matatizo ambayo yanawakumba kina mama katika masuala mazima yanayohusu ruqya, hasa hili swala la kumkamata au kukamatwa mwanamama, kukamatwa kiwiliwili chake kwa kupakwa mafuta, au akaambiwa ende akachinje kuku sehemu fulani, akajenga imani asaneni kweli, na kwenda kuchinja kuku katika mbuyu. Kisha kuchinja na mbwa, ukifika wewe mchinje, mwache na hivi na hivi, anapewa pale vitu na vitu na vitu, kumbe pana shetani pale na mashetani na kuwepo kweli shetani, kwa sababu shetani ukiitakidi tu kitu, akishakujua shetani kama huyu anaitakidi hapa, basi anakuja kufanya makazi kweli shetani. Akishakujua moyo wako mwepesi tu basi, na atakujua. Mtu unajitisha mwenyewe, unakunywa maji mwenyewe kwenye chupa drop, unaiweka uwani, unakwenda zako ukumbini, imeanguka kwa sababu ya upepo, unaanza kujitisha mwenyewe. Haya, kama si kitu gani, kama si nini, mwenyewe ajua kumbe ujamaa mwepesi. Yaani unajitisha kwa chupa ya drop mwenyewe haina maji, imeanguka uwani kwako mwenyewe unajitisha. Akishakuona vile basi sasa huyu mwepesi. Na akishakujua kama yeye kuna vitu tayari unaitakidi navyo, anajiegemeza kule kweli. Ndio utakuta kina mama sana wanasibikwa maskini, hupatwa sana na matatizo kama haya kwa zile itikadi zao walizokuwa nazo. Ndio wanafika mpaka wanachinja kama hivyo, wanachinja katika vichinjwa ambavyo vilivyokuwa sivyo, hadhimu katika dini yetu ya Uislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fasalli lirabbika wanhar, basi sali lirabbika, kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje kwa ajili ya Mola wako vile vile. Usali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Ukichinja kwa ajili ya sheitani, wewe umeingia katika makosa, na ukiswali kwa ajili ya shetani, kama vile wanavyosema watu wengine, mimi na shetani, shetani wangu mzuri kweli kweli, haya uzuri wake vipi? Ukifika wakati wa swala, mimi naanza kuumwa na kichwa kama sijaswali, au nahisi kama ninapigwa mikwaju, ninapigwa, unaona alama hizi, ninapigwa sana mikwaju. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, shetani wangu mzuri sana. Bwana, huyo si mzuri, huyo ni shetani kama ulivyo wewe shetani, na huyo ni shetani, shetani mwenzako huyo. Kwa sababu Qur'ani imekuja inasema faswalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Sasa wewe unaswali kwa kumwogopa shetani na kupiga mikwaju, au anakutimba na kichwa kinakuuma sana kwa sababu hujaenda kusali. Kwa hiyo unatoka kwenye ile nia ya kusali kwa ajili ya Allah, unaswali kwa ajili ya kumwogopa shetani. Kwa hiyo anajua hapa huyu sasa nitaingia naye katika jahannam pamoja. Na kuchinja ndio hivyo hivyo. Ukichinja kwa ajili ya shetani, anajua huyu anachinja kwa ajili yangu mie, kitu kimoja mnakuwa pamoja. Ndio siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia maswahaba hadithi kutoka kwa Tariq ibn Shihab, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume alisema siku moja, anawaambia sahaba, anawaambia dakhala rajulul janna, ameingia mtu katika pepo, fi dhubabi, kwa nzi tu. Na masahaba alikuwa akisikia vitu kama hivyo hukaa uzuri. Mtume anaambia ameingia mtu katika pepo kwa nzi tu. Masahaba wametulia, nzi, hebu mtazame nzi. Halafu Mtume ndo anawaambia masahaba kwamba ameingia mtu katika pepo kwa nzi. Wadakhala rajulun nara, na ameingia mtu ndani ya moto wa Jahannam, fi dhubabi, kwa nzi tu. Anawaambia kaingia mtu ndani ya pepo kwa nzi. Halafu akawaambia na akaingia mtu mwingine katika moto kwa nzi. Qalu, maswahaba akasema, wa kaifa ya Rasulullah, Na vipi ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, huyu kaingia ndani ya pepo kwa nzi na huyu kaingia ndani ya moto kwa nzi? Na Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, marra rajulani ala qaumin lahum sanam, anasema walipita watu wawili kwa watu, wametoka huko wenyewe wamefatana, wakakutana na watu hao. Watu lahum sanam, walikuwa na sanamu lao kubwa sana wamelieka, ikawa hapiti mtu yoyote katika hiyo njia mpaka wanamsimamisha, wanamwambia toa sadaka kitu chochote kwa ajili ya sanamu letu ili hapa, au kwa ajili ya Mungu wetu huyo hapa. Sasa wakapita wao hawa, wakazuiliwa na hao watu, wakamwanza wa kwanza, wakamwambia qarib, yani toa sadaka hapa, toa ulichonacho kwa ajili ya Mungu wetu huyo hapa. Yule mmoja fakala, akasema laisa indi shay, mimi sina kitu cha kutoa hapa, cha kumkaribishia huyu, cha kumpa huyu, mimi sina. Basi aliposema kwamba yeye hana, qalu lahu, wakasema kumwambia yeye qarib walau dhubaba, e bwana we toa, karibisha kwa huyu Mungu wetu japo nzi, paka nzi, mkaribishie, umpe huyo. Basi yule kwa sababu kaambiwa kitu hivyo, kakiona yasiri, kakiona chepesi, akafanya hivyo, akabaka wale nzi, akamsogeza kwa lilipo lile sanamu. Wale mabwana wakampa njia yake, yani wakamwacha kama alivyokuwa anaelekea na safari yake. Basi fakhalu sabilahu, wakamwacha njia yake, akaenda zake. Sasa yule mwingine sasa aliyokuwa amebakia yule, nikikwambia kwamba akaenda zake na maana ameangamia huyo, huyu ndo fadakhala nara, ameingia wapi huyo? Motoni. Kawafata wale mabwana, kabaka nzi kweli, akafanya kutoa sadaka kweli pale kwa ile sanamu, huyu akaangamia. Waqalu lilakhar, wakasema kumwambia yule mwingine, naye akamwambia kama alivyomwambia yule, karibu vile vile. Yule akasema mimi jamani sina cha kutoa, sina, wala siwezi kwa yoyote mie kutoa isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Au walichokifanya wale bwana, wakamkamata, wakamfyeka shingo yake, wakamua. Fadakhala aljanna, kaingia peponi. Yule mmoja hofu ilikuwa imemjia, lakini kile kitendo ambacho anachoambiwa afanye ni kile kitendo cha kumkasirisha Mwenyezi Mungu ambacho kishakitoa hukumu, tunasoma kila siku, walmushrikina fi nari jahannam. Akabaka kweli, akatasaddaki pale, akaangamia. Huyu akasema siwezi kufanya hivyo mimi, kwa sababu anofanyiwa masuala hayo ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wakamuua huyu, yeye akaingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unachokifanya, fasalli lirabbika wanhar, basi swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola yako. Kwa hiyo hawa wanaokwenda kwa wapiga ruki hawa au kwa hawa waganga wengine wa kuchagavwa, halafu baadaye wakachukua kuku wakaambiwa nenda kachinje umwachie yule kuku, hawa wote wanamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wote wanamuasi Mwenyezi Mungu. Sio katika utaratibu wa dini yetu ya Kiislamu. Dini yetu ya Kiislamu haiko katika masuala kama hayo. Na la mwisho kabisa, kutokana na muda umeshakuwa mkubwa, swala la kukusanya wagonjwa zaidi ya 7, yani watatu ndio mwisho. Lakini leo imetokezea maajabu, na hasa sisi kwetu sasa hivi Zanzibar tushaonekana kama mazuzu, lakini ajabu hizo fani zote tunazosikia Zanzibar zipo hivyo. Zanzibar fani ya tiba, hii fani ya tiba asija kudanganya mtu yoyote. Zanzibar fani ya tiba bwana hatari. Hii fani ya tiba hii tunayozungumza hapa ni hatari. Mna watu hatari bwana Zanzibar, hatari kwa fani. Lakini utashangaa wallahi alazim, unaweza kumkuta mtu jinsi alivyokuwa yuko mahiri, hodari, bingwa kabisa, humkuti kusimama kama hapa akatangaza mie bingwa, mie sinaweza hivi, mie sinaweza hivi. Watu hata hana habari hasa, hana habari hasa. Lakini hafla tunaweza kaja mtu Kavuka maji sehemu ya mbali akaja hapa akajisifu, mimi naweza kufanya hivi, mtu alikuwa sijui mzee karegea, sijui naweza nikamsimamisha hivi hivi tena. Wazanzibari hawa wanatoka nje msikiti wanajipanga foleni hapo tele. Haya, nenda katizame hicho anachoenda kupewa pale, hicho anachoenda kupewa pale kitizame, utashangaa. Kwa ndio nakwambieni, ndio hiyo mizizi tunazungumza kila siku, inaanikwa, inasagwa, inatiwa ndani ya chupa, chupa inatiwa nembo maalum. Haya, unatizama unaambiwa hapo kijiko kimoja tu hapo ukitia ndani ya maziwa utaona habari yake. Utamuona mzee mwamsha nyumba namna gani anavyoamka, unasema he, hii ndio ninaitaka mie, hii ndio ninaitaka mie, hii ndio ninaitaka mie. Yaani hivi ndio tulivyo sasa hivi Wazanzibari. Yaani kila sehemu tuko sisi, tuko kila kitu tuko okay, lakini sijui tuna matatizo gani wallahi. Sisi tuna matatizo gani? Sijui tumekumbwa na nini mpaka tunakuwa kama hivi. Wakati mwingine tunafanya mambo hata hayaingii akilini, ndio kama tulikuwa tunazungumza, kama kwamba sio kwamba sisi tulikuwa tukisifika na dini iliyokuwa safi ya Uislamu hapa katika nchi yetu ya Zanzibar. Yaani pahala popote ukienda kujitangaza ukisema mimi ni Mzanzibari, nchi yoyote ukisema mimi ni Mzanzibari, wallahi heshima yako inakuwa kubwa sana ndugu yangu. Sema mimi ni Mzanzibari kwenye hii ardhi hii ya dunia hii, mimi ni Mzanzibari. Na waliotupa sifa hii ni hao wazee wetu waliokuwa wamesoma ilmu kama hizo wakawa wanazifanyia kazi kwa uadilifu wa hali ya juu. Sasa hivi tumo tu basi, tumo tu. Hatima yake ndo kama vinakuja mtu anadanganya, anakuja mtu hapo anasema yeye ana uwezo wa kuwatoa wachawi katika mtaa huu, basi changeni pesa, mtaa mzima mnachanga pesa hapo, mnampa, anaweka kiwango kama milioni 1, anapita, watatolewa watu hapo, kuna mabibi watu wazima watatolewa ndani, wengine hata hawahusiki na uchawi, wataambua ni wachawi na watasimamishwa. Halafu wataambua, mkitaka kujua kama hawa ni wachawi au si wachawi, dawa hii hapa tunampa, akiweza kustahamili dawa hii asitapike wala kuhara mbele yenu hapa, basi huyu sio mchawi. Lakini akitapika hapa na akihara, huyu ni mchawi. Inafunguliwa chupa kubwa kabisa hivi, afu unatolewa dawa, unatolewa unga fulani hivi, anapewa mtu kidumu tu, unatoa ndani ya maji, anapewa bibi yako maskini, anakunywa. Kitendo cha kunywa tu hawezi kustahamili unga huo, ni lazima atatapika na lazima atahara. Unajua unga gani? Habatul mulki ni moja katika vidonge hatari sana hivyo. Yaani kile kidonge kimoja tu ukila hivi sasa hivi, ukila tu hapa, hii swala ya Isha hautaweza tena kusali. Basi wao wamevichukua vile, wamevisaga vile, mtu kwenye chupa vile anavichukua na kwenda pahala, wewe unaamini kweli, anachukua kijiko kidogo tu chap, alafu anatia ndani ya maji, anasema watizameni hapa wote. Unawaweka mabibi zetu, tunawaweka maskini pale, inachukuliwa kijiko kinachotwa pap, kidogo tu, anarambishwa bibi yako pap. Kitendo cha kutia tu bibi hajizuii nyuma huko, na ule mnaona. Ndugu zangu we, Zanzibar tumekusha namna hii, tunafanywa vitu kama hivi, kama kwamba hatujui ni mbegu za aina gani zile. Insha Allah leo tufikie hapa. Darasa yetu tutakuja kuendelea katika Ijumaa ijayo insha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikisha. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuingizie nuru katika mioyo yetu na atupe mwangaza wa kuweza kuyafahamu yote mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atupe nguvu za kuweza kuyaacha yote mabaya aliyotukataza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa. Musa na swali. Masikio yangu alisikia sawa na masikio yangu alisikia sawa. Na wasiwasi kwamba wajanja sitabaingia hapo ulitaja katika swala la hawa ambao ni wagumba.
Naam.
Hawa ambao hawapati wagumba tunasema.
Naam.
Nitaja kitu kama nisikia vizuri na wasiwasi. Kuondoa utasa kwa yai la jongoo. Sijui nimesikia sawa?
La jongo.
Jogoo.
Subhan.
Hebu kidogo kama kuna nini hapo tu, sababu kuna wajanja wanaweza kufuatilia hapo.
Ndo hafanikiwi kwa sababu anakuwa hawajui ati. Wewe umesema tu hivyo. Yeye ataenda kutafuta mayai ya jogoo hata kapu nzima atakula. Sivyo, maana ndo hajaambiwa afanye vipi, ana utaratibu wake wa kufanya.
Ya jongo. Alafu hapa kuna kitu tumepata faida. Umemsikia huyo hapa, eh? Yupo katika darsa, ndani ya darsa, lakini anasema masikio yangu yamesikia umesema yai la jongoo. Hii ndo kila wakala, na hii ndo maafa katika dini yetu ya Uislamu. Umeona eh? Sasa yeye kauliza, lakini kuna mwingine haulizi, anaweza akatoka akasema Sheikh Musa akasema yai la jongoo, ndo mtume akakataza, anasema hii kila wakala wewe usisikilize. Hii kila wakala amesema, pamesemwa, amesema bwana, pamesemwa bwana, hii mbaya sana hii. Ndo hapa tumepata funzo inshallah, lakini yeye ndo ametufundisha alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ambariki.